Pale tulipoishia na simulizi yetu pendwa, simulizi yetu nzuri inayoenda kwa jina la Shazma My Destiny, sehemu ya tatu, episode ya tatu. Shazma alipiga kelele huku akimulika ukutani. Aliangalia kwa makini na kusogea karibu. Ah, wapuuzi hawa wamenifungia kwenye chumba kimejaa vinyago ukutani, wanataka kuniua kwa presha. Sijui huyo Romi ana roho ya paka, haoni kama mimi ni wa kike, ananifanyia ukatili huu. Shazma alilalamika huku akiendelea kupekuapekua. Akafika kwenye meza moja ilikuwa imefunikwa na kitambaa, alijishauri kukifunua. Hapa sijui amefunika nini, sijui nifunue niangalie, alijifikiria. Akataka kuondoka lakini akasita. Alisimama kisha akanyosha mkono na kufumbua macho. Akahesabu mpaka tatu, alafu akafunua kisha akafumba jicho moja, baadaye akafumbua macho yote. Wao, kumbe Romi anaweza kusimama vizuri tu mbona? Sasa mbona anasumbua watu wamsukume na kiti chake kile? Na huyu mdada mrembo sijui alikuwa mpenzi wake, lakini wamependeza. Ah, ah. Ila huyu kaka ni mzuri, sema ana shida moja ya ukorofi. Shazma alipekuapekua store, mwisho alichoka akakaa chini akapitiwa na usingizi. Upande wa nyumbani kwao mama Shadia alikuwa amekaa na binti yake kipenzi Shadia. Mama, umenionea viatu vyangu? Ndiyo, nimeviona vizuri. Na handbag yangu je? Pia nimeiona ni nzuri sana. Unajua sana kuchagua kipenzi changu. Alafu nimesahau kukwambia nimechukua kadi ya benki ya Shazma. Kuna pesa zimeingia leo, kaingiziwa na bosi wake. Angalia salio lake mama, Shadia aliongea huku akimwonyesha salio la akaunti kupitia simu benki. Wao, mama Shazma anapokea mshahara wote huo? Mama yake alimpokonya simu na kumwambia, unadhani watu wanatoa pesa zao bila sababu maalum? Hatuwezi jua, pengine anateseka huko saizi. Ndio maana sikutaka uende wewe mwanangu. Kama kuteseka ateseke Shazma, alipe fadhila zangu za kumlea. Nimepata naye tabu sana huu. Na huu ndio wakati wa mimi kula matunda. Shadia alicheka akamwambia mama yake, hiyo ndio tofauti ya mtoto wa kambo na mtoto wa kumzaa mwenyewe. Sasa lazima afanye kile unachotaka. Walicheka mtu na mama yake. Usiku wote huo Shazma alikuwa store hadi kulipokucha. Jackie alienda kumfungulia mlango. Shazma alisimama. Mmeridhika sasa kunifungia kama vile nipo mahabusu? Nyie ni watu wa ajabu sana. Tena wewe kaka, nikikuona mstaarabu, kumbe ndio wale wale tu. Nifuate, unaitwa na bosi. Shazma alimfyonza, lakini Jackie hakumjali, aligeuka na kutoka. Shazma akamfuata nyuma, akaongozana hadi dining room. Bosi, Shazma amefika, Jackie alimwambia Romi, kisha yeye akaondoka. Shazma alisimama tu kama mlingoti huku akiwaza, walai nahisi kupagawa ese. Toka kwenye uchoraji hadi kumhudumia kipofu mwenye hila kama huyu. Yaani natamani nimshike nimnyonyoe ile shingo yake. Lakini haya yote kasababisha mama yangu yule. Yule mwanamke anapenda sana pesa. Sasa anakuwa kama shetani. Chochote anafanya kwa sababu ya pesa. Ona sasa sijui kanidumbukiza wapi huku. Ah. Romi alikatisha mawazo ya Shazma. Kuanzia jana ulipokanyaga ndani ya hii nyumba, umechukua jukumu la kushughulikia taarifa zangu. Mambo yangu yote kuhusu mtindo wangu wa maisha ni lazima unisome. Kuanzia jana ulipokanyaga ndani ya hii nyumba, umechukua jukumu la kunishughulikia taarifa zangu. Mambo yangu yote kuhusu mtindo wangu wa maisha ni lazima unisome vitabu kabla ya kulala, hivyo utanisomea kila siku usiku. Tena ukisoma usome kwa sauti nzuri ya kunibembeleza. Pili, utaongozana nami na kushiriki katika mazoezi na kuogelea. Pia utambue ratiba zangu za chakula na nitakapokuhitaji muda wowote haraka uwe umeshafika. Ukifanya kosa lolote lile nitakukata mshahara. Tumeelewana? Shazma alimwangalia kwa hasira akamjibu, nimekusikia. Sio kusikia tu na kuelewa pia uelewe. Shazma alimzomea Romi na kumwambia haya. Sio kusikia tu na kuelewa pia uelewe. Shazma alimzomea Romi na kumwambia haya, umeeleweka vizuri, kaa kwenye kiti tule pamoja. Eh? Shazma aliitika kama vile hajasikia alichoambiwa. Sipendi kurudia kitu mara mbili mbili mimi. Shazma alivuta kiti akakaa kama kawaida yake, akawa anawaza kichwani. Yaani huyu kaka laiti angekuwa ananiona anavyonikera angeacha kunifanyia mambo ya ajabu. Mtu haoni lakini msumbufu, sijui ndo ubosi unamsumbua. Ah. Romi alihisi tu Shazma atakuwa anamwangalia akamwambia, acha kunikazia macho hivyo. He, umeniona? Japo sioni lakini mtu akiniangalia mfululizo najua. Ukiendelea na tabia ya kunitolea macho hayo utasahau habari za kula mezani. Utaenda kula jikoni ukaangalie masufuria. Sawa, mimi ni mfanyakazi lakini unavyonipeleka sio poa. Umeshiba au? Sasa nimeshibaje wakati hata sijaanza kula? Sasa unapata wapi nguvu za kuongea wakati una njaa? Shazma aliona bora anyamaze asije akakatazwa hata kula. Walipomaliza kunywa chai walienda sehemu ya kufanyia mazoezi. Romi alimwambia Shazma, sogeza mipira ya tenisi alafu kasimame kule mbele. Nitakuwa narusha unadaka. Nadakaje? Hujui kudaka, nielekeze. Wewe nenda utajifunza. Walianza kucheza. Shazma alifanya alivyoelekezwa. Mwanzo wa mchezo ulikuwa mzuri. Romi alirusha mpira, Shazma alidaka na mingine iliyoenda mbali alienda kuokota. Romi akaanza kufanya makusudi na kurusha mpira ovyo. Ai, yani mijitu mingine misumbufu. Sasa ndo nini hichi kunisumbua? Natamani ni mbonde na huu mpira. Shazma alilalamika, lakini akitamani kulia maana alikuwa kashachoka. Baada ya Romi kuhisi Shazma atakuwa kachoka, akaanza kama kulenga mbonde. Alimsekesha kujua alipo, akamfuata sauti na kukisia, kisha akarusha mpira wa kwanza ukampiga kwenye paja. Ah, jamani utaniumiza sasa, unarushaje ovyo? Wa pili ukapiga kifuani. Ah, jamani taratibu. Shazma alishtuka akapigwa tumboni. Alilalamika akapiga magoti. Wakati anaugulia tumbo, Romi alirusha mwingine ukampiga kichwani. Ah, Shazma alianguka chini akakaa kimya kama kazimia. Baada ya Romi kuona kimya alijiuliza, hey, mbona kimya, kaenda wapi huyu? Romi akaanza kumuita Shazma, Shazma. Baada ya kumnyamazia kwa sekunde kadhaa, Shazma akanyanyuka na kusema, Romi, naona unataka kuniua. Hivi usikii ninavyolalamika? Umenibonda hadi naona nyota nyota kama Tommy kapigwa na fry pan. Kama Tommy kapigwa na frying pan kichwani. Ilibidi Romi aache atabasamu. Okay, pole, tubadili zoezi basi. Nisogeze kwenye punching bag. Kaa, fanya mazoezi kwa afya, sio sifa bwana. Fanya kama nilivyokuagiza. Shazma alinyanyuka pale chini na kumsogeza Romi hadi kwenye punching bag. Haya, lipo pale mbele yako, unaweza kuendelea. Romi alianza vizuri, alipanchi taratibu, baada ya muda aliongeza spidi. Shazma alikuwa anamtizama na kutabasamu tu. Romi alipiga ngumi kwa nguvu, ikapelekea punching bag kusogea sana mbele. Lilirudi nyuma, lilimgonga kwenye wheelchair na kusababisha dondoke chini. Shazma alicheka sana. Yaani umenipiga na vimpira vyako wewe ukaniumiza ukaenjoy. Sasa umejilipizia mwenyewe. Shazma alicheka. Shazma alienda kuinama alipoanguka Romi. Pole, haujaumia. Alimpa mkono ili amuinue, lakini Romi alimvuta Shazma na kumfanya alale juu ya kifua chake.
Na kumkumbatia kwa nguvu, kisha Romi akamuuliza, mbona umeacha kucheka? Shazma alikuwa kaduaa tu. Romi alimgeuza Shazma akawa chini yeye juu. Akaanza kupiga push up akiwa juu ya Shazma huku akitabasamu. Alishuka chini kabisa kiasi cha kutaka kugusanisha midomo yao. Shazma akaona huu msala, aliweka kiganja cha mkono wake mdomoni kuzuia Romi asije akambusu. Baada ya Romi kuchoka alitoka juu ya Shazma. Nipe kiti changu, zoezi la leo limeishia hapa. Shazma aliamka akiwa anatetemeka, akaenda kuchukua kiti chake cha Romi. Akamsogezea kisha akamwambia kwa sauti ya upole, hiki hapa. Mbona umekuwa mpole ghafla, unaogopa nini Miss Shazma? Shazma kujibu swali la Romi. Nisaidie basi ninyanyuke hapa. Shazma alimpa mkono, alipojaribu kumvuta alishindwa, akajikuta yeye ndiyo anataka kumwangukia Romi. Shazma alitoa mkono wake kwa haraka. Vipi, mbona uninyanyui? Hii imezidi sasa, nyanyuka mwenyewe, nimechoka. Ila safari hii nimepata mfanyakazi kiboko, ila sio mbaya, tutawezana tu. Romi alinyanyuka na kukaa kwenye wheelchair yake. Jackson alimpelekea Shazma maji ya kunywa. Shazma akayafungua na kumpelekea Romi. Romi aliyapokea na kuyanywa. Baada ya Romi kunywa yale maji, alimuomba Shazma ampeleke chumbani kwake akaoge. Walipofika Shazma alitaka kutoka. Unaenda wapi? Unataka nifanye nini tena? Lakini bado hujamaliza kazi, bado sijaoga. Ha, ina maana unataka nikuogeshe ama? Kwani kuna tatizo wewe kuniogesha? Baba wa ovyo wewe, naanzaje kukuchungulia? Jitu zima mengine pambana na hali yako. Kwani wakati sipo ulikuwa unaogeshwa na nani? Romi alicheka sana. Shazma akatoka mule chumbani akaenda kukaa nje. Jackie alimfuata na kumpongeza. Shazma, hongera, umefanya kazi nzuri sana leo. We Jackie, si ulisema huyu bosi wako anaumwa leo, mbona kama anataka kunifanya mimi ndo niumwe sasa? Kwanza sema bosi sio bosi wangu, maana hata wewe ni bosi wako. Bwana wewe ndo hivyo hivyo. Yaani amejua kunitesa huyu kaka. Mtu anaumwa anafanya mazoezi masaa. Hapa nilipo mwili wote unaniuma, yaani Jackie ilibidi amkatishe Shazma. Bila shaka utakuwa umeiona picha ya bosi kule store. Hebu acha kuongelea hiyo store yenu, sijasahau mlivyonifanyia na giza lile, Jackie aliendelea. Yule dada uliyemwona naye kwenye picha anaitwa Lina, Miss Lina. Alikuwa ni mpenzi wa bosi. Bosi alikuwa anampenda sana, lakini Miss Lina alipenda sana kutumia pesa ovyo na starehe. Pia yeye ndo sababu ya bosi kuwa kipofu. He, alimwagia tindikali au? Hapana, siku moja alikuwa anataka pesa kwa bosi, lakini bosi alimkatalia kwa sababu ya matumizi yake mabaya. Miss Lina alikasirika akaenda kunywa pombe akalewa sana. Bosi alipigiwa simu kuwa akamchukue baa. Alipofika alimchukua ili kumrudisha nyumbani. Wakati wapo njiani, Miss Lina alianza kufanya vurugu. Walimsumbua bosi wakati alikuwa anaendesha gari na kusababisha ajali mbaya. Kwa ajili ya kuokoa maisha ya Lina, bosi alimzuia kwa kujiweka mbele yake. Vioo vilimuingia machoni na kupelekea kuharibika kwa macho yake. Baada ya hapo hakuweza kuona tena. Mungu wangu, kumbe aliwahi kupata ajali. Mimi nilijua kazaliwa kipofu. Na huyo Lina mbona sijawahi kumuona sasa kipenzi cha bosi? Miss Lina baada ya kujua bosi kawa kipofu alisema hawezi kuwa na mwanaume kipofu. Ndio maana bosi hapendi kuitwa kipofu. Siku ile kwenye lifti alikasirika sana ulipokuwa unamuongelea kuwa haoni, ndio maana unapitia haya yote saizi. Jamani, mimi sikuwa na nia mbaya, kwani siyaoni kweli? Lakini anatia huruma. Yeye si ana pesa nyingi, kwa nini asitafute madaktari bingwa akapona? Madaktari wamehangaika sana, wamesema hawajafanikiwa kupata Mboni inayoendana na yake. Hivyo kwa sasa ni jambo lisilowezekana. Kiukweli bosi anapitia mateso makubwa tangu aambiwe hawezi kuona tena. Hajawahi kusimama, anatumia wheelchair. Hataki kujikubali, hataki kuishi kama kipofu, hataki kujifunza nukta nundu wala kutembelea fimbo hataki. Ni mara chache tu ndo anaamka kwenye wheelchair na huwezi kumuona. Kwa hiyo anatuigizia, si ndio? Sijasema hivyo. Sawa, hujasema ila ndivyo ilivyo. Shazma, tafadhali usije ukafanya ujinga wako wowote na kumfanya bosi akasirike wala ajisikie vibaya, na kuomba tafadhali. Anapitia katika kipindi kigumu. Niambie hutolopoka hiki nilichokwambia. Shazma alikuwa kama anawaza kitu huku akiachia tabasamu. Je, nini kitaendelea? Fuatana nami katika episode inayofuata. Mtunzi wako pendwa Fazzoh.
I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine.